Tukio la upigaji risasi katika shule Katoliki limesababisha vifo vya watu watatu akiwemo aliyefyatua risasi na 17 kujeruhiwa. Tukio hilo limetokea Jumatano katika shule ya Katoliki ya Minneapolis na kuua watoto wawili waliokuwa wakisali na kujeruhi watu wengine 17, 14 kati yao wakiwa watoto. Mshambuliaji alifyatua risasi kwa bunduki Jumatano kupitia madirisha ya kanisa la Katoliki huko Minneapolis na kuwapiga watoto waliokuwa wakisherehekea misa katika wiki ya kwanza ya shule na kuwaua wawili na kuwajeruhi wengine 17. Akiwa na bunduki na bastola, Robin Westman mwenye umri wa miaka 23 alikaribia kando ya kanisa na kupiga risasi nyingi kutoka madirishani kuelekea watoto waliokuwa wameketi kwenye viti wakati wa misa katika shule ya Katoliki mida ya saa 2:30 asubuhi. Mkuu wa polisi wa Minneapolis Brian O'Hara alisema kwenye mkutano na wanahabari, mpiga risasi huyo kijana mwenye umri wa miaka 23 alifariki kwa kujitoa uhai. Mwanafunzi wa darasa la 5 Weston Halsne aliwaambia waandishi wa habari kwamba alinyakua viti akifunika kichwa chake na rafiki yake ambaye alikuwa amelala juu yake alipigwa kwa risasi. Mtoto wa miaka 10 alisema, akiongeza kuwa alikuwa akiwaombea watoto wengine waliolazwa hospitalini na watu wazima. Mkurugenzi wa FBI Kash Patel alisema kwamba ufyatuaji wa risasi huo unachunguzwa kama kitendo cha ugaidi wa nyumbani na uhalifu wa chuki unaowalenga Wakatoliki. O'Hara alisema polisi bado hawajapata uhusiano wowote kati ya mpiga risasi na kanisa wala kuamua sababu ya umwagaji damu. Mkuu wa polisi alisema kijana Westman alifanya tukio hilo la ufyatuaji risasi hakuwa na historia pana inayojulikana ya uhalifu na inaaminika kuwa alitenda peke yake.